Leo kweli umejulikana baada ya dadake Chan kuongea na Sureya na kumwambia kwamba Chan amekuwa akimpenda kwa muda mrefu, na jambo hilo alikwenda kuliongea baada ya kuongea na Chan kwa kina sana, na Chan alikiri kwamba yeye alikuwa akimpenda sana Sureya. Kwa moja kwa moja dada yake Chan ilibidi aende akamwambia Sureya kwamba kitu hicho ndivyo ambavyo kipo, na alimwambia kwa sababu alikuwa anataka mambo yasiwe makubwa, na alisema anamwambia hivyo ila awe makini asimwambie Faruk, kwa sababu Faruk alikuwa akimchukia sana Chan. Kwa moja kwa moja kama angejua angeweza hata akamuua kabisa Chan. Kwa hiyo baada ya Sureya kupata taarifa hiyo, moja kwa moja na yeye alimtumia message Chan na kumwambia anaomba wakutane naye baada ya muda. Lakini tunaona Dilara na yeye baada ya kuletewa zile zawadi walikuwa wakipiga story na rafiki yake Sureya, huku akiwa anafurahia zile zawadi ambazo alikuwa ameletewa na Faruk. Lakini mwisho wa siku Sureya alimwambia ukweli kwamba kila kitu kimejulikana na Chan inaonesha anampenda. Kwa moja kwa moja basi Dilara alishtuka sana baada ya kupata taarifa zile, kwa sababu ilikuwa ni taarifa mpya. Sasa kwa upande wa Garibei, yeye leo anaamua kwenda kwa Esma na kumwambia ukweli juu ya kile ambacho alikisikia kwa Adem. Alimwambia kwamba Adem amejua kila kitu, kwa hiyo wanatakiwa kuwa makini. Moja kwa moja jambo hilo linaweza kuja kuzua tatizo, kwa sababu alimwahidi kwamba Garibei kama atakwenda tofauti na Adem ambacho atakuwa anakitaka, basi moja kwa moja Adem atawaambia watoto wa Esma Sultani kwamba mama yao anatoka na Garibei. Lakini moja kwa moja tunaona Garibei aliongea kwa kina na Esma Sultan na akamwambia kwamba sasa kutokana na jambo hilo hawataki kukutana tena, yani moja kwa moja kuanzia siku hiyo wanatakiwa kuwa kama ilivyokuwa zamani. Jambo hilo limuumiza sana Esma Sultani, kwa sababu Esma Sultani ukizingatia alikuwa anampenda sana Garibei. Kwa hiyo moja kwa moja alijikuta anakosa amani kabisa. Sasa huku upande wa mama yake Ipek leo anakutana na Fikret, na walikuwa wanagombana sana kutokana na kile ambacho kilikuwa kimetokea, na tunaona Fikret anamlaumu sana mama mkwe wake na kumwambia kwamba yeye ndo amekuwa sababu mpaka dada wa watu anaamua kuacha kazi, kwa sababu Ezra alisema yeye hataki tena kufanya kazi katika ofisi hiyo. Kwa upande wa Faruk leo ameamua kumwandalia mke wake surprise moja nzuri sana, ikiwa ni sehemu ya mbali kabisa wakiwa wao wawili kama mke na mume. Na tunaona baada ya hapo walikuwa wanasherehekea siku ya mwaka mpya. Kwa upande wa Garibei, yeye baada ya kila kitu kuwa kimetokea vile, alimfuata Adem na kumwambia anataka kuresign, hataki tena kuwa katika kesi ya Adem. Mambo ndo yakawa hivyo. Tamthilia yetu kwa siku ya leo ikaishia hapo.